Yunus aya ya 10 anasema, wala in adhakna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur. Wallahi, kama tukimuonyesha binadamu neema, kampa neema binadamu akawa nayo neema manake nyingi, ikiwemo watoto, wazazi, mali, afya. Thumma nazanaha minhu, alafu Allah anasema tukaitoa ile neema. Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mtu neema alafu akaichukua kwa sababu ni yake yeye Allah. Sisi hatumiliki, sisi tunapomiliki inakuwa ni shibu miliki, sio miliki ya uhakika. Lillahi ma fi samawati wa ma fi, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Kwa ile kusema mwanangu hii nyumba yangu hii, hiyo si miliki ya uhakika. Mwenyezi Mungu siku ya kuitoa roho au kumchukua mtoto wako kutoa roho, hakuletei barua kwamba namchukua mtoto wako ujiandae. Anachukua tu kwa sababu kachukua chake. Sasa wewe ukinuna usinune, shauri yako. Hata ukiwacha kumwabudu, shauri yako. Yeye ameshachukua chake. Kwa hiyo tunasema inna lillahi ilaihi rajiun, sisi ni wa Allah na kwa kwake ya Allah tutarejea. Sasa nasema wala in adhakna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la yausun kafur. Binadamu ni dhaifu sana, ashazoea kukaa na mwenzake, ashazoea kukaa na jamaa yake, lakini Allah anasema tukiichukua hiyo neema tukaitoa, anakata tamaa kabisa binadamu. La yausu, kata tamaa, kafur, lakini anaweza kukufuru kabisa. Kwa hiyo binadamu hapendi atokwe na neema alionayo, anapenda abaki tu na neema alionayo vile vile. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nikiichukua, sababu kachukua chake, thumma nazanaha minhu, halafu tukaichukua ile neema. Imekuwa thumma, anakuwa nayo, inaonyesha ile neema kwa muda mrefu anaizoea na nini, halafu thumma baadaye Allah anaichukua. Huu mkono wangu, lakini Allah anaweza kujalia huu mkono ukaparalyze, au sivyo? Siwezi kusema mkono hakuna kuparalyze hapa, itakuwa ni uenda wazimu. Kwa sababu gani? Huu mkono una mwenyewe, Allah anaweza kutoa nguvu. Sasa wala in adhaknahu na'ma thumma naza'na minhu innahu la yausun kafur, anakata tamaa halafu anaweza kukufuru. Akasema tena wala in adhaknahu ni'ma baada dharraa masat, lakini huyu huyu binadamu akiwa ametaabika hali ngumu katika maisha, alafu baadaye tukampa, innahu la farhun fakhur, yeye huyu binadamu anaweza kusahau, anaweza kufurahi alafu akafanya ufahari wa hali ya juu sana. Mwenyezi Mungu anasema illa allazina amanu, isipokuwa wale walio amini, ndio wakiondolewa ile neema wao hawafikii kukata tamaa na kukufuru, wala wakipata neema baada ya matatizo. Hawa walioamini hawa wao hawafikii hiyo kutamba, kufanya fahari na kuona watu wengine si watu, hawafikii. Kwa hiyo illa allazina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale walioamini wakafanya mema. Hawa walioamini halafu wakafanya mema, hao wakipata na mitihani hawafikii kwa kukufuru, wala hawafikii kufanya fahari ya mbaya kabisa. Mwenyezi Mungu anasema ulaika, hao ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hao ndio ambao wanapata msamaha wa Allah na malipo makubwa. Allah tujalie inshallah tupate malipo makubwa katika msiba huu. Alafu jambo jingine pia Mwenyezi Mungu anasema kwamba anasema kwanza kuna mtu mmoja lakini kabla hiyo Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfirati wa rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, kimbilie msamaha wa Mola wenu. Ndugu zanguni, sisi tupo, lakini usijifanye nunda. Huyu aliyefariki huyu alikuwa kama sisi, alikuwa anapenda kuishi kama sisi.
Alikuwa anaweza kupiga mbio. Kwa hiyo usione mtu akafariki ukasema yule amesubaa yule, kwa nini asipige mbio kifo kisimpate? Kwa hiyo ni lazima kifo kiwe mawaidha, tujirekebishe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila magfirati min rabbikum, kimbilieni haraka sana mjirekebishe, muelekee kwa Mola wenu kufanya mema. Kuna mtu yuko hapa lakini yeye anajifanya nunda, hajaswali adhuhuri, yuko hapa na kaja kwenye msiba, watu wanasoma dua, kuna mwenzetu ametangulia. Sasa huu manake ni ubabe wa hali ya juu. Hapa alikufa mtu, watu wako msibani, alikufa mtu, alafu wewe upo wala hujafanya ibada yoyote, unajifanya nunda, kijana wa mjini, wala hushtuki wewe. Sasa Allah anasema usari'u, kimbieni haraka ila maghfirati min rabbikum, muombe msamaha, muwe watu wazuri. Wa jannatin arduha samawati wal ard, nani wa jannatin arduha samawati wal ard, na mkimbilie wasari'u ila maghfirati min rabbikum wasari'u ila jannatin arduha samawati wal ard, na mkimbilie pepo. Kwa hiyo kimbilieni msamaha na mkimbilie pepo, hiyo pepo ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Waidat lilmuttaqin, hii pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Swali, nani hao wacha Mungu waliotajwa? Mwenyezi Mungu anasema alladhina yunfikuna fi sarai wa dharra, hivi ni wale ambao wanatoa wakati wa matatizo. Si mtu kafiliwa hivi ana msiba, lakini anatoa sadaka hapo hapo. Kuna mtu anasema mtu akifiliwa bwana haifai kutoa sadaka bwana, haifai hata kula kwake. Katoa. Alladhina yunfikuna fi sarai wa dharrai, wanaotoa wakiwa wakati wa matatizo wanatoa sadaka. Wewe ukitoa sadaka ichukue. Umar siku moja akapewa sadaka na Mtume, akasema Mtume hii sitaki, akasema ichukue, alafu utakwenda kuitoa na wewe. Uichukue tu alafu utakwenda kufanyaje? Kuitoa. Kwa hiyo alladhina yunfikuna fi sarai wa dharrai, wanaotoa wakati wa furaha na wakati wa matatizo. Kwa kufunga muhadhara ili uwe mfupi zaidi, kuna mtu mmoja anaitwa Al-As bin Wa'il. Huyu bwana baada ya kumfanyia matatizo makubwa Mtume wakashindwa, yeye alisema da'uhu, mwacheni huyu Muhammad, innahu rajula abtar. Huyu Muhammad ni mtu ambaye abtar, hana watoto, la nasla lahu, hana ukoo, watoto wake wa kike hao, wa kiume wote washaondoka. Idha haraka, akifariki huyu, inqata'a dhikruhu wa dinuhu, akifariki hatajwi tena na dini yake itakufa. Angalieni, akifa dini yake yeye utajo wake atakuwa hatajwi tena na dini yake itakufa. Ndio ilikuwa fikra za huyu bwana, na kweli binadamu ndivyo alivyo. Binadamu kawaida akiondoka anasahaulika, au sivyo jamani? Anafanya nini? Anasahaulika. Sasa binadamu hatakiwi kusahaulika. Binadamu hatakiwi kusahaulika, lazima aweke kumbukumbu, awe anakumbukwa. Mwenyezi Mungu ile makamu Ibrahimu ile kapajalia pana thawabu nyingi mno. Kwa sababu ya nini? Ili Nabii Ibrahimu asisahaulike. Nabii Ibrahimu asisahaulike. Ile Arafa ile watu wanakwenda pale, pana thawabu nyingi sana, lakini nini? Nabii Adam na yule bibi Bi Hawa bibi yetu asije kusahaulika, wasisahaulike, kumbukumbu. Sasa na wewe upande japo mti, jenga msikiti, somesha, fanya nini, uweke kumbukumbu, usisahaulike. Kusahaulika ni hatari sana. Kitu cha mwanzo ambacho kitakufanya usisahaulike, uwe na watoto, uwe na watoto. Mtoto ni kitu muhimu sana, na tupende kuwaita majina pia ya wazee wetu. Unamwita mtoto jina la baba yako, hili jina la baba yangu, hili la babu yangu, kumbukumbu, wasifanye nini? Wasisahaulike, au sivyo? Sasa ndugu zanguni, ili mtu usisahaulike, uzae mtoto, na huyu mtoto si mtoto tu, atakuja kutoa roho. Umfundishe amjue Mungu, amjue mtume wake, na wewe akujue. Sasa kazi kubwa hiyo, kumfundisha. Uwe na mtoto mwema. Kazi yako nini mtoto mwema? Mtoto ana kazi nyingi, utadhoofu, anaweza kushika mkono, chako ni chako.
Watoto wengine, watoto wa wengine wanaweza wakakuhudumia mwisho wakachoka bwana. Huyu mzee mwenyewe hata hafi na nini, anaumwa tu siku zote. Wanaomba hivi. Lakini chako chako akushike mkono. Lakini si hivyo tu, anaweza akakukosha mtoto huyu, unaumwa akakuvalisha nguo. Lakini zaidi zaidi hasa faida ya mtoto akuombee dua, akuombee dua. Sasa kumtengeneza mtoto akuombee dua, haya watu wengi hawayajui. Nenda madrasa uone, hukuti watu pahala penye mafunzo ya kumjua Mungu na yeye mwenyewe mzee. Huko shule huko hapasomeshwi baba ni nani, huko mtoto akikupiga sawa sawa tu, haki za watoto, umeona. Lakini kule unafundishwa usiseme neno kumwambia baba yako, utakosa radhi, au sivyo? Kwa hiyo mtoto, ili umpate mtoto huyo akuombee nini? Dua ukiondoka. Ndio kitu kikubwa hicho. Au upate watu wema wakae wakuombee dua kama hivi. Binadamu si kama mnyama tu kwamba mbuzi ameshakufa akafukiwe mambo yamekwisha. Binadamu anatakiwa akumbukwe siku zote. Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina. Watu wakumbukwe. Sasa usione watu wamekusanyika kama hivi, wamekuja au wamekaa, wamesimamisha shughuli zako, kwamba shughuli zao wamesimamisha kwamba ni kazi ya mchezo tu. Inatakiwa uwe mwema, umekaa na watu vizuri, ndio utaondoka watu wasikitike, waje wakuombee nini? Dua. Kama hivi tumekusanyika hapa, tumekaa tunamwombea dua mwenzetu. Hiki ni kitu kikubwa sana kinachotakiwa kwa binadamu, kumwombea nini? Dua. Sasa wewe utapata watu wa kukuombea? Hii ndio kazi kubwa ndugu zangu. Yaani binadamu ukiwa na mtoto wako wa kukuombea dua, unaweza kuwa huna kabisa, lakini uwe na jamaa zako waumini. Innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutengeneze mambo, tusisahaulike, tuupande japo miti yenye manufaa, yenye kivuli, yenye matunda, ili watu wanasema huu mti ulipandwa na fulani, huyu mtoto alifundishwa na fulani, hapa msikiti huu umetiwa rangi na fulani, huu wakfu wa fulani. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Niishie hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni Sheikh Adam Ibn Habibu Makusanya, mdogo wake na Sheikh Ismaili Habibu Makusanya, Sheikh wa mkoa, pamoja na Sheikh Abdallah Kazuba toka Kigoma. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakayofanyika leo maulidi ya mkoa katika msikiti mkuu wa Ijumaa. Kwa hiyo inshallah kuanzia jioni kutoka kuna zafa na saa 2 kule mambo yataanza. Kwa hiyo Waislamu wote mnakaribishwa inshallah. Sasa kamati ya maandalizi, uwanja ni wa kwenu inshallah.